Inaonyesha kwamba mpira wa miguu ni sehemu ambayo kuna vitu vingi sana ambavyo vina utata utata, kwa sababu kama ni juzi tu imetangazwa kwamba uchaguzi unatakiwa kuanza na michakato inaanza, then wanakuwepo watu ambao wanaanza kutafuta endorsement kama ilivyo kwa Mheshimiwa Himba ambaye amechukua form. Wakati anaanza kutafuta watu wa kumuendorse anaambiwa no chance to be endorsed. Maana yake ni kwamba zile nafasi zimeshachukuliwa. Nimepata bahati ya kuona andiko moja kwenye mtandao wa kijamii ambalo limeandikwa na moja kati ya watu wa mpira sana kwenye nchi yetu, Bwana Hashim Mbaga. Anasema inaruhusiwa mtu kuchukua endorsement au kutafuta endorsement kabla ya mchakato rasmi wa uchaguzi kuanza, lakini kunakuwa kuna deadline ya kuthibitisha kwamba umekuwa endorsed, kwamba haipo specific time ya kutafuta watu wa kukuendorse, lakini kuna specific time ya wewe kurejesha au ya wewe kuwa umerejesha orodha ya watu ambao wamekuendorse. Sasa kwa hiki kitu maana yake ni kwamba aliyekuwa anafahamu tarehe ya uchaguzi ambaye ni Wallace Karia tayari alikuwa ameshajiandaa kutafuta watu wanaomuendorse. Maana yake ni kwamba alikuwa na room ya kuwafikia watu wengi, alikuwa na room ya kwenda kila mahala, kitu ambacho kinapelekea anakuwa na watu wengi wanaomuendorse au anakuwa na watu wote wanaomuendorse na watu wengine, au kwa maana ya wagombea wanakosa watu wa kuwaendorse. Sijamsikia Ally Mayai ambaye naye pia amechukua form, lakini ukimya wake ni maana yake ni kwamba huenda yeye amepata watu wa kumuendorse. Lakini kitendo cha Bwana Hashim Himba kuja na kusema amekosa watu wa Bwana Mustafa Himba kuja na kusema kwamba amekosa watu wa kumuendorse, hii sio sawa, kwa sababu kama kuna mtu ambaye alikuwa ameshaandaa uchaguzi kwa maana ya kuweka ile show off kwamba tunafanya uchaguzi, lakini tayari ameshajiandalia mazingira ya kushinda, ndio maana akawa amechukua wale watu wote ili wenzake wakose watu wa kuwaendorse. Maana yake anaandaa mazingira ya kwa kiongozi yeye mwenyewe kwa muda mrefu, kitu ambacho kinaonyesha hakuna demokrasia kwenye mpira wa Tanzania. Au huyu mtu anaandaa haya mazingira haamini kwenye kile ambacho amekuwa akikifanya, ndio maana anaandaa mazingira magumu kwa watu ambao wanaoenda kushindana nao na anaandaa mazingira rafiki kwake. Kwa hiyo hakina taswira nzuri kwa mpira wa miguu wa nchi hii. Maana yake ni kwamba kitendo cha Wallace Karia kuwa anakuwa amepata endorsement kubwa au endorsement nyingi ukilinganisha na Ally Mayai, kitu ambacho sio kibaya, lakini kufikia hatua unaenda kutangaza tarehe ya uchaguzi ili hali unajua kuna watu watakosa endorsement na wewe utapita bila kupingwa. Kwa lugha nyepesi sana tunaweza kusema kama kuna wizi au udhulumati, kwa sababu huyu mtu aliyetoa fomu akifikiri kwamba ataenda kupata endorsement then boxi za kura ziende zikaamue, lakini ameandaliwa mazingira ya kukosa endorsement. Wewe uliyefanya hili jambo na kisha unaenda kutoa idhini ipokelewe pesa yake, yeye achukue karatasi. Maana zile ni karatasi ndugu yangu, kwa sababu kama ni form ambazo hazitaweza kujazika zinabakia tu kuwa karatasi. You never know, ni karatasi ya peji 10 unaenda kuzilipia 500,000. Ile pesa anayoidai hata kama ningekuwa mimi ningeidai. Kwa sababu moja, huyu aliyekuja kutangaza uchaguzi alikuwa anajua kabisa hakuna mtu atakayekuwa valid kuja kupambana na rais aliyepo, kwa sababu tayari rais aliyepo ameshachukua endorsement karibu zote. Nina wasiwasi, sijamsikia Ali akizungumza kwa maana ya Ally Mayai. Inawezekana ameshakumbana na hiyo hali au yeye amefanikiwa kuwapata, Na inawezekana kama amefanikiwa kuwapata ni kwa sababu kwenye last edition ya uchaguzi alikuwemo, kwa hiyo alijiandaa kuanzia pale na amepata uungwaji mkono. Lakini huyu mwingine ambaye inawezekana amepata dhamira au nia ya kuja kuchukua hii nafasi ya urais, mara baada ya hili sakata lililopita kwenye mpira wa Tanzania, akahisi hii ndio loophole ya kwenda kuangalia ni namna gani ambavyo anaweza kaurekebisha mpira wa Tanzania. Then wakati anaingia tu anakutana na kitu kizito. Maana yake ni kwamba kuna mazingira yalikuwa yameshaandaliwa kwamba rais aliyepo aendelee kuwa rais, kitu ambacho tunainyima demokrasia nafasi ya kufanya kazi. Lazima tuhakikishe demokrasia ina apply, watu wamchague yule ambaye anapaswa kuonekana ana sifa na anastahili kuwa kiongozi wa mpira wa Tanzania, na si kujiandalia mazingira ya kuendelea kuwepo kwenye uongozi. Kwangu mimi hizi ni dalili za kujiandalia mazingira ya kuendelea kuwa rais wa mpira. Whether tunakuhitaji uwe rais au hatukuhitaji uwe rais, hatuwezi kuwa na taasisi inayoendeshwa kwa namna hiyo.